Mara ya kwanza tumehisi hata kule golini kuna jambo, ule mzizi waliotoa juzi tukawa tunahisia labda kuna lolote jambo, kwa sababu goli tuna uhakika tumekosa goli nyingi mno. Hawa walikuwa wapigwe 10, lakini kwa riziki za Mwenyezi Mungu katupangia sisi ushindi, tumefanikiwa. Lakini sisi tunachosema, sisi hatumkimbizi mwizi kimya kimya, ila sisi tunapiga msaada mbele. Kwa hiyo yule mwizi wetu tulikuwa tunamtafuta na tafuta makombe ili aondoke nayo, bahati nzuri tumempata, kwa sababu kila kona tumegonga kila kona, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tayari huyo hapo mbele. Sasa tumemkosa kote, wasitegemee sisi kama Simba, wasitegemee wao kwenye maisha yao, tutawaacha, hatutawaacha kamwe. Na huyo Mayele tena hatetemeki katika maisha. Huyo kashakatwa moto kama Makambo alivyokatwa moto.
Unazungumziaje kiwango bora sana kwa Banda, Peter Banda?
Peter Banda kaja, unajua sio yeye Peter Banda. Watu wafupi siku zote changa zao moto. Hata Morrison alipoondoka kaondoka tu, ni madhaifu yake, hatujui uongozi wetu umeamua nini. Lakini watu wafupi ni watata, dada yangu, usiambiwe. Usiambiwe mwandishi, huwa waogopi chochote, alafu ni wafanya mazuri tu, mabaya madogo madogo kwao ni madhaifu. Peter Banda mimi na uhakika anakaba nafasi nyingi sana, atakaba nafasi ya Miquissone, atakaba nafasi ya Morrison, na uhakika ni mtoto mdogo, alafu ukiliangalia ni chipuko jipya linacheza linajiachia.
Kipindi cha kwanza unaonekana wachezaji kwa mfano upande wa mastreka hawakufanya vizuri. Kwako wewe unadhani kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga Africa kwenye mchezo wa nusu finali unaozungumziaje?
Unajua unapozungumzia seka, labda tuseme kwa pale mbele forward, kwa forward yani pale pamekuwa na kimgogoro kidogo, lakini tuna uhakika hayo madhaifu walichokitizama leo wana uwezo wa kuyatengeneza, lakini sisi hatumzungumzii kwa sasa hivi. Tunapomzungumzia Yanga, Yanga tumemtafuta mpaka hadi chumba cha bibi, tumempata, tumemkosa huko mwishoni tunakuja kumpata. Wewe unadhania inakuwaje? Sio burudani huu? Tutawatafuta popote, wapange Mwanza, wapange Bukoba, wapange Shinyanga, wapi, sisi tutawatafuta.
Ila sio Yanga Panyarodi sasa hivi wanaitwa.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu tumefanya ibada usiku na mchana, imekuja huyo kachungulia ta watu wamwache.